Kuhusu miswada ama mswada unaolenga kudhibiti vipaji mitandaoni pamoja na kupigana na walaghai wanaotoa huduma na biashara ya fedha mitandaoni. Kwenye kikao kilichoshirikisha kaunti za Isiolo, Meru na Tharaka Nithi, Wizara ya Fedha ilisema kuwa japo Wakenya wengi haswa vijana wameingilia na kunufaika pakubwa kifedha kupitia mitandao, kuna walaghai na matapeli ambao wamechangia wengi na kupata hasara.
The objective of this policy is, first of all, to promote innovation. We have seen the benefits that we got with innovations such as M-Pesa, and we believe that there's a way in which it can promote some kind of development in the area of payments, in the area of investments, and in the area of trading.
There are so many issues that have been raised or concerned, and one of them has been number one about conmanship in this virtual assets field or platform. We have had several cases of people losing huge amounts of money to fraudsters who come in as genuine virtual asset services providers.
Pali kuna pesa pia kuna wakola wengi ambao wanaingia pale. Kwa hivyo enda kwa zile site ambazo ziko verified, kwanza upate information, kwa sababu information ndio power. Na ninaamini vijana tukifanya hivyo tutakuwa na manufaa katika nchi yetu ya Kenya.
Turejee studioni ambapo mie na